No Stress TV.
Karibu sana kwa kipindi Janja hiki ambako niko na mwanangu sana, mtu wa faida sana, tajiri wa Bede. Huyu hapa ndo mtu ambaye anamiliki kijiji cha Bede, meneja, sponsor mkubwa pale Bede. Ni mpinzani mkubwa wa Nyagoman. Nikaona sio vibaya nimlete kwako. Mtu ambaye anaenda kumpindua Nyagoman kwa mapigo yote, amemwambia kwamba amenunua mnyama Sanya. Yeye ataingiza gari. Ndio atakuwa mtu wa kwanza kuingiza gari hapa. Nakwambia pesa ipo. Nyarugusu bara, ila ni tajiri wa Bede nikabonge na inakuwaje mzee baba?
Kama kaa Kinyamwezi.
Uko poa? Sema nao unakutaka nani?
Ke ni mtu safi.
Ke ni mtu safi.
Oji.
Mpinzani mkubwa wa Nyagoman mwanangu.
Asa Nyagoman nataka kumuelekeza maana kuna vitu bado anataka, yani anataka kupinzana na watoto akina Follow wale, sijui akina nani. Mimi nataka kumuonyesha vile kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sawa. Kwa hiyo anatakiwa afanye kitu ambacho watu hawatakuja kuiga, umeona? Sasa ndio maana tumeamua kufanya vile mwanangu.
Labda wewe kama unge tamani nani Nyagoman afanye kitu gani kikubwa ambacho wengine hawatoweza kukipindua?
Kwanza Nyagoman ndio tumhamishe Bede. Sasa tunamtafutia plot maana unajua sisi tukikukubali umepita.
Mapema sana.
Sio yeye nimekubali Nyago ni msanii mkubwa, hizo support tunampa ni mkubwa, na sasa tunataka tumhamishe Bede ili tumpe vitu ambavyo yeye akija kufanya watu kuja kuiga watoto. Unaona kanunua saa ile sijui milioni 1 na ngapi, sijui milioni 2 ile. Sawa kaanza yeye, lakini inatakiwa afanye kitu ambacho hawatakuja kurudia watu. Sawa. Ndio maana mimi nikampelekea tororo lile. Ile panda milima, ile ndege ile mwanangu.
Labda ile ngoma ile umetolea wapi?
Ile ngoma ya makazi.
Ngoma ya makazi. Unaishi nayo wewe?
Ile ya makazi mwanangu.
Labda una connection gani na makazi wewe?
Asi unaonyesha na wote hao viongozi, sijui ma OCD, ma Oscar Papa, wakubwa wakubwa wote hao sisi Bede tuna connection nao.
Okay.
Na ukiwa na hela ndio utafute connection ili uishi vizuri, live.
Na watu wakubwa au sio? Ili mishe ziende vizuri.
Kama kawaida hivyo.
Mwanangu umejipata sana. Kuna kauli ambayo ulisema ya kwamba unataka kununua gari. Je, hiyo plani inaishia wapi? Na kwa nini unataka kununua gari?
Hiyo plan ipo. Kwanza mimi sasa hivi sitaki kufanya vitu vya kufanana, ndio maana nataka kununua gari. Unajua nikinunua gari, wapo wakimbizi ambao wana magari lakini wachache sana. Na kwa watoto itakuwa ngumu kununua gari. Ndio mimi nikamwambia Nyago nataka kununua gari ili wasije kuiga watu. Sawa. Na nimeshaongea kabisa, nimeongea na dalali. Dalali kasema kwamba atatafuta gari, mimi nataka bima tu. Hiyo naita bima BMW.
Mapema sana. Na kuna clip fulani ambayo nimeona mtandaoni, ulitoka nyumbani kwako kumfuata Nyago hadi nyumbani kwake pale. Alafu ukasema kwamba Nyago amekukimbia. Labda shida hapo, yani ulichokiendea kwa Nyagoman labda ilikuwa ni kitu gani kikubwa?
Nyagoman mimi nataka nikamuonyeshe aache ile pikipiki ile, anatakiwa amwachie mke wake. Ndio kwa mke wake sijui na mabeskeli yale. Pesa ile pikipiki ni pesa ambayo inaweza kununua sijui sanya 6 sijui 5. Kwa hiyo nataka nikamtambie pale ili ajue aumie na abadilishe ile pikipiki. Kwanza ndio atoke kule ambako yupo kule wapo Mangosha tu. Aje town kule Bede.
Bede.
Akija kule atakuwa mkubwa Nyago sana sana, ni mkubwa lakini akija kule atafanya vitu vikubwa sana sana ambavyo hawezi kuiga kabisa, ni watu hawezi kuiga hivyo vitu.
Vizuri sana. Pia vile vile Bede tutaki kutambua Bede, kijiji cha wajanja kama unavyosema, au sio? Bede pale ni msanii gani wa hapa kwetu ambao mnamkubali kazi zake sana?
Asio tunampa shavu Nyago, Nyagoman anajua mkali. Ya Nyagoman msanii mkubwa ni yeye anajua mziki. Yeye anafaa kwa sisi tulikaga chini kwa tunafuatilia mziki wa kambini hapa. Tuoja kuona anatakiwa kwa Nyago tu, ya Nyago tumpe heshima zake za kwa mziki, yani tunampa heshima zake wote.
Kwa mpinzani wake pale ambaye ni Follow Bugatti mnasemaje?
Follow hawezi kuwa mpinzani wake. Yani sasa hivi yani hawa kina Follow sema labda naweza kushindana kina nani hawa nani. Follow hapana, hawezi kushindana na Nyago.
Walai kabisa.
Hawezi, yeah.
Lakini ukiangalia kwenye siku za nyuma hapo ambazo zimepita, Follow alikuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Nyago.
Ndio, sasa alikuja na upepo, watu wanakuja na upepo wanapotea. Lakini Nyago mtu mkubwa. Follow alikuja na upepo kweli, sikataa, alikuja na upepo aliteka sehemu zake. Lakini sasa hizi kimziki hawezi kabisa. Sisi hatuwezi hapo unakuwa unamkosea Nyago heshima sasa. Ukisema kwamba Follow na Nyago walinganishwe hivi, uongo. Unakuwa unamkosea heshima mshikaji.
Vizuri sana.
Asio tulikuwa mtu hatumkubali Nyago kabisa, lakini sasa hivi sisi tunampa saluti.
Amekuwa
Anaupambania mziki, anapambana. Ni mkubwa sasa hivi, yani tuwezi kumlinganisha na mtu wote.
kwa sasa ni mfano wa kuigwa.
Ndio, Nyago ni mfano wa kuigwa kwa wasanii. Ni mfano wa kuigwa.
Okay, kwa mpango wa kununulia Nyago plot ya mie Bede, je, mna imani ya kwamba Nyago atakubali kwa mia kule?
Nyago hawezi kukataa kwa sababu hii ni moja ya ombi ambao yani ni moja ya pendeleo ambao anapendaga. Yani aliwahi kutoa pendekezo kwamba anataka kuja Bede kule.
Ya, na sisi tumemkubali kwa sababu ameshakuwa ni mwanetu, ya, na atakuja Bede, sisi tutamkaribisha.
Lakini ukiangalia kijiji chake ni town sana zaidi ya Bede.
Hapana, hamna kijiji town kama Bede. Kule wote tupo kule, maninja wote, makontawa wote tupo kule. Na ndio maana Nyago sasa hivi hawezi kumshika kwa sababu makontawa wote wameshamkubali Nyagomani. Kenya mwezi kabisa wote tumemkubali mwanangu.
Utundu sana mwanangu. Mbona umejipata ghafla ghafla siku hizi mwanangu? Maana da maisha yanabadilika.
Sasa kama nimejipata sasa hivi, mimi toka kitambo nilikuwepo, wote wanajua. Hata Nyago, mimi Nyago nilikuwa namkimbiza yule dogo. Ananijua.
Au ndio tuseme ulikuwa na mute tu.
Mimi nilikuwa tu staki hivyo vitu, lakini Nyago toka kitambo tu alikuwa ananikimbiaga. Njoo mtu safi huyu hapa ipo hapa. Hapa ipo. Niliwatesa sana.
Sema kilichonishangaza bana, baada ya kuona unamiliki ile ngoma ya makazi, nikasema ah, jamaa mbona amefikia mbali huyu? Au amekuwa mwanasheria pale.
Mimi nilikuwa natafutaga, hii ni kitu ambacho nilikuwa natafutaga, nilikuwa naipendaga kupata nafasi ya kuwa na ukaribu na watu wakubwa, viongozi wa kambi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi ananipa nyota, pia na mimi nina nyota kuongoza watu sasa hivi. Watu wananikubali, Kinyamwezi mwanangu.
Inasema nini? Siku ya leo ningetaka ongee kauli moja ambayo ungetaka kumwambia Nyago na akusikilize.
Nyagomani aache utoto na ushamba. Kwa sababu Nyago sio mshamba, sio kwamba mshamba mshamba hivyo ngosha, hapana. Sio aache ushamba, atusogelee sisi kule. Akitusogelea sisi mziki wake, yani Nyago hatakuja kushuka akitusogelea sisi. Nyagomani sisi Bede ndo taasisi, sisi ndo tuna kila kitu kule. Kwa kija Bede mwanangu, Kinyamwezi utakuwa juu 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 juu. Maana sisi tukikupa support sisi umeua mwanangu.
Imekuwa imeisha hiyo.
Imeisha.
Labda ushauri kidogo kwa Follow Bugatti pia.
Follow Bugatti ajitume, lakini tusimlinganishe na Nyago. Ndio ni mkubwa, alitamba. Sasa wakina Kayumba walikuja mwanangu kwa pesa. Kayumba tumlinganisha na Mondi? Haiwezekani.
Ni ngumu sana.
Mimi ni mshauri tu mdogo wangu Follow Bugatti, Nyagomani ni Lukuga.
Haya bana, labda nitake useme kauli moja kwa mashabiki wa TV yako janja hii.
Yeye waendelee kutusapoti, waendelee kuisupport TV yetu. Unajua hivi vitu vya mitandao ndio vitu ambavyo vinapasha mahabari huko, vinaleta maendeleo. Kwa hiyo ni unyama, tuendelee kutusapoti mwanangu.
Vizuri sana. Kontawa wa Bede huyu mwanangu namkubali sana. Tano hii mwanangu. Oya wewe muda wote ulikuwa nami. Naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wana wa Korea wananitaga John Un, wanangu wa China wananitaga Zanshen kutoka Zan Family. Natokea kwenye mkoa wa Qingdao huko China. Leo nimesafiri moja kwa moja hadi Bede stand pale. Unasikia anakwambia kwamba wenyewe pale ndo mataasisi yote yapo pale, makontao, maninja. Asia. Nakushauri bana, subscribe, share, kila comment ili upate update zote za hapa nyumbani kwetu. Tukutane siku nyingine, bye bye.
No Stress TV.